Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa linatazamiwa hii leo kuipiga kura rasimu ya azimio ambalo huenda litaipa Palestina uwakilishi mkubwa wa haki zaidi ya ushiriki katika vikao vya baraza hilo. Hayo yanajiri wakati Gaza ikiendelea kushambuliwa huku maelfu ya watu wakihama mji wa Rafah. Bakari Ubena anasimulia zaidi.
Ikiwa rasimu hiyo ambayo imewasilishwa na Umoja wa Falme za Kiarabu lakini ikaandaliwa na Wapalestina wenyewe itapitishwa, itaipatia Palestina haki zaidi ya kushiriki katika vikao vya Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, lakini haitoipatia haki ya kupiga kura mara kwa mara katika chombo hicho muhimu. Rasimu hiyo ambayo imekuwa chanzo cha msuguano kwa wiki kadhaa inalenga pia kutoa wito kwa Baraza la Usalama kuzingatia upya ombi la Palestina la kuwa mwanachama kamili wa Umoja wa Mataifa. Itakumbukwa kuwa mwezi uliopita rasimu kama hiyo ambayo ingeiwezesha Palestina kutambuliwa kama mwanachama kamili wa Umoja wa Mataifa ilizuiwa na Marekani kwenye Baraza la Usalama la umoja huo. Naibu balozi wa Marekani katika Umoja wa Mataifa Robert Wood amesema jana kwamba Washington inapinga kikao hicho cha Baraza Kuu, akiongeza kuwa njia pekee ya kupata uwanachama kamili wa Palestina katika Umoja wa Mataifa ni kupitia mazungumzo na Israel. Mwaka 2012 Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa liliipatia Palestina hadhi ya uangalizi licha ya upinzani kutoka Marekani. Palestina na Vatican ndiyo mataifa mawili pekee ambayo si wanachama kamili wa baraza hilo, lakini wenye hadhi hiyo ya uangalizi inayowapa nafasi ya kuhudhuria vikao vya Umoja wa Mataifa bila ya kuwa na haki ya kupiga kura. Hayo yakiarifiwa, mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell amefahamisha usiku wa jana kwamba mataifa ya Uhispania, Ireland na nchi nyingine wanachama wa Umoja wa Ulaya zinapanga kulitambua taifa la Palestina ifikapo Mei 21 mwaka huu. Mwezi Machi, waziri mkuu wa Uhispania Pedro Sanchez alisema Uhispania, Ireland, Slovenia na Malta waliafiki kwa pamoja kuchukua hatua za kwanza kuelekea kulitambua taifa la Palestina katika dhamira ya kusisitiza kuwa suluhisho la mataifa mawili ni muhimu ili kufikia amani ya kudumu. Huko Gaza kwenyewe, mashambulizi ya Israel yameendelea kushuhudiwa na kusababisha maafa kama anavyoeleza Said El Malah aliyelazimika kuyahama makazi yake.
نايمين في امان الله،
Tulikuwa tumelala vizuri tu, ndipo tukasikia mlipuko mkubwa. Kombora lilianguka karibu na hema na kumuua mume wa binti yangu. Ndivyo ilivyokuwa. Hakukuwa na wapiganaji wala wanachama wa Hamas. Gaza yote inalengwa na ni kama Israel hawataki kupata suluhisho, wanataka kuiharibu nchi nzima.
البلد كلها.
Kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, zaidi ya Wapalestina 100,000 wameukimbia mji wa kusini mwa ukanda huo wa Rafah, ambako pia shirika la Umoja wa Mataifa la kuwahudumia watoto UNICEF limeonya kwamba akiba ya chakula inaweza kumalizika kabisa katika siku zijazo na kutoa wito wa kuokoa maisha ya watoto eneo hilo. Katika hatua nyingine, Misri ambayo imekuwa mpatanishi katika mzozo huu uliodumu miezi 7 imezitaka Israel na Palestina kuwa na utashi wa kulegeza misimamo yao ili hatimaye waweze kufikia makubaliano ya usitishwaji mapigano na kubadilishana mateka pamoja na wafungwa. Kauli hiyo ya Misri imetolewa baada ya waziri wa mambo ya nje wa nchi hiyo Sameh Shukri kufanya mazungumzo kwa njia ya simu na mwenzake wa Marekani Antony Blinken.
Ni taarifa yake Bakari Ubena. Na tuelekee huko nchini Chad ambapo kiongozi wa kijeshi nchini humo Mahamat Idriss Déby Itno ametangazwa mshindi wa uchaguzi wa rais uliofanyika Mei 6, lakini mpinzani wake mkuu ameyapinga matokeo hayo yaliyotangazwa na tume ya uchaguzi. Ushindi huo wa Deby utarefusha utawala wa familia yake ambao imekuwa madarakani kwa miongo kadha sasa. Suleiman Mwiru ana undani wa ripoti hiyo.
Kura zilizopigwa siku ya Jumatatu ya wiki hii zililenga kuumaliza utawala wa miaka 3 wa kijeshi katika nchi hiyo ya kanda ya Sahel iliyopo kwenye mapambano na makundi ya itikadi kali za dini ya Kiislamu. Tume ya Taifa ya Uchaguzi imesema Deby ameshinda uchaguzi huo kwa asilimia 61 akimshinda mpinzani wake na aliyekuwa waziri mkuu Succès Masra aliyeshika nafasi ya pili na kupata asilimia 18 ya kura. Matokeo hayo yanasubiriwa kuidhinishwa na baraza la kikatiba. Kwa wafuatiliaji wa uchaguzi huo, wanasema kuwa ushindi wa Mahamat Idriss Déby Itno katika duru ya kwanza ya uchaguzi sio jambo la kushangaza kwao. Akieleza matokeo ya uchaguzi huo, Remaj Hoinat ambaye ni mchambuzi wa kisiasa za nchini Chad amesema.
Mahamat élu à une écrasante majorité était une situation aussi bien attendue parce que dès le début de ce processus, la manière dont l'enjeu a été mise en place, les acteurs qui composent cette institution sont du même bord politique que celui qu'ils ont déclaré président de la République aujourd'hui.
Mahamat Idriss Deby kuchaguliwa kwa kura nyingi ilikuwa hali iliyotarajiwa kwa sababu tangu kuanza kwa mchakato huu na jinsi chombo kinachosimamia uchaguzi kilivyoundwa na watendaji wa kisiasa, ilikuwa ni wazi kuwa wako upande mmoja wa kisiasa na ule waliotangaza matokeo ya urais, na kwa hivyo uanzishwaji huo ulikuwa hautoi nafasi kwa wagombea wengine.
Donc, dès le début de ce processus, nos analyses ont été justement dans le sens de dire que cette mise en place ne laissait aucune chance aux autres acteurs en face.
Kwa upande mwingine, yapo pia maoni yaliyotolewa na wanaharakati wa haki za binadamu wakidai kuwa Ufaransa, ambayo ni mshirika mkubwa wa Chad, ipo nyuma ya ushindi wa Deby. Huyu ni Jean Bosco, mwanaharakati wa haki za binadamu.
Ce résultat peut être surprenant pour celui qui n'a pas compris le jeu politique qui se joue depuis la transition.
Matokeo haya yanaweza kuwa ya kushangaza kwa wale ambao hawajaelewa mchezo wa kisiasa ambao umekuwa ukichezwa tangu kipindi cha mpito.
La France a opté pour maintenir le président de transition au pouvoir pour lui permettre de ne pas perdre le Tchad.
Ufaransa imeamua kumpitisha rais huyu wa mpito ili kutopoteza ushawishi wake nchini Chad, na pia tumefahamu kupitia makubaliano ya Kinshasa kuhusu serikali ya mpito ya Chad kuna michezo ya kisiasa ambayo haijawekwa wazi mbele ya umma.
Et nous avons compris aussi que avec les accords de Kinshasa, il y a des jeux politiques qui ne sont pas dévoilés au grand public.
Saa moja kabla ya kutangazwa kwa matokeo hayo yaliyompa ushindi Deby, aliyekuwa waziri wake mkuu Succès Masra aliyepinga matokeo hayo na kuwataka wananchi wa Chad kuudai ushindi wao. Kwa mara nyingine, mchambuzi wa masuala ya kisiasa Remaj Hoinad anatoa wito wa kufanyika kwa mazungumzo ili kuepusha umwagaji wa damu nchini Chad.
Seule une médiation sérieuse organisée dans la sous-région ou à l'international pourrait permettre de sortir de cette situation.
Tupo katika hali ambayo kunaweza kuwa na mvutano wa uso kwa uso barabarani kati ya wananchi na polisi, hali ambayo inaweza kuishia kwenye umwagaji damu tena.
Et il est important que l'ensemble des acteurs qui sont aujourd'hui engagés auprès du fait dans cette transition comprennent justement que le moment est venu pour eux de jouer un rôle très crucial pour éviter à nouveau au Tchad une situation sanglante.
Upatanishi wa dhati ni kitu pekee kinachoweza kuepusha hili.
Hata hivyo, muda mfupi baada ya matokeo kutangazwa, milio ya bunduki ilisikika katika mitaa ya mji mkuu N'Djamena katika kusherekea ushindi wa Deby na kuwazuia waandamanaji kukusanyika.
Kwingineko, msikilizaji, mazungumzo ya ngazi za juu kuhusu amani nchini Sudan Kusini yameanza jana Alhamis jijini Nairobi nchini Kenya, huku miito ikitolewa na marais wa Afrika kumaliza mzozo uliodidimiza uchumi wa taifa hilo kwa miaka kadha sasa. Lilian Mtono na undani wa taarifa hii.
Rais wa Sudan Kusini Salva Kiir, pamoja na kumshukuru mwenyeji wa mazungumzo hayo Rais William Ruto, ameahidi kwamba serikali yake itafanya mazungumzo hayo kwa nia njema na kwa uwazi. Akaongeza kuwa hata upinzani hivi sasa umeonyesha nia kama hiyo ili hatimaye kurejesha amani nchini mwao.
Opposition groups have a similar conviction and desire for peace in South Sudan, which when fully achieved will bring everlasting stability and economic development in the region and leave alone South Sudan.
Makundi ya upinzani yana nia sawa na hamu ya amani nchini Sudan Kusini, ambayo baada ya kupatikana kikamilifu italeta utulivu wa wakati wote na maendeleo ya kiuchumi katika eneo hilo na sio tu Sudan Kusini.
Kuliunga mkono hili, kiongozi wa kundi la waasi la Real SPLM Pagan Amum Okiech naye akasema,
We need to leave the mindset of conflict.
Tunahitaji kuacha mawazo ya mizozo.
We need to stop seeing ourselves as enemies.
Tunatakiwa kuacha kujiona maadui. Sisi ni ndugu.
We are brothers and sisters.
Rais Kiir, sisi ni ndugu na jamaa.
President Kiir, we are brothers and sisters.
mazungumzo hayo yanayokutanisha makundi ya waasi na serikali si sehemu ya makubaliano ya mwaka 2018 yaliyohitimisha vita vya wenyewe kwa wenyewe vilivyodumu kwa miaka 5 na kusababisha vifo vya watu 40,000. Rais Ruto hapo jana alirudia kuzungumzia umuhimu wa kujumuisha pande zinazozozana na mara zote Afrika kusaka suluhu ya matatizo yake yenyewe. Rais wa Malawi Lazarus Chakwera, Rais wa Zambia Hakainde Hichilema, Rais wa Namibia Nangolo Mbumba na Rais wa Jamhuri ya Afrika ya Kati Faustin Touadera pia walikuwepo kwenye ufunguzi wa mazungumzo hayo uliofanyika baada ya mkutano wa kilele wa masuala ya kilimo wa Umoja wa Afrika. Mwakilishi maalum wa Marekani kwenye pembe ya Afrika Mike Hammer ameyakaribisha mazungumzo hayo akisema Marekani inaridhishwa na namna Kenya inavyojitolea katika masuala yanayohusu utulivu wa kikanda pamoja na kusaidia upatikanaji wa amani nchini Sudan Kusini. Hii ikiwa ni kulingana na ubalozi wa Marekani nchini Kenya kupitia mtandao wa X. Mpatanishi mkuu kwenye mazungumzo hayo Lazarus Sumbeiywo ameonyesha imani kwamba mazungumzo hayo yatafanikisha kupatikana kwa suluhu katika masuala yaliyoendelea kusababisha mivutano nchini humo. Amesema baada ya mazungumzo haya wanapanga kuwa na mwendelezo wa majadiliano ili kuhakikisha kunapatikana suluhu pana na ya haraka ya masuala hayo, alimradi tu pande zote zitaheshimu mpango huo.